Vipi, mbona unagonga geti kama ugomvi ndugu yangu? Umepatwa na nini?
Yaani hata sijui nikwambie nini rafiki yangu.
Umefanyaje? Umefiwa?
Siba watu ungekuwa msiba, ningejua nazika unasafirisha.
Ila umekufanyaje?
Nimeshuhudia SMS za mapenzi kwenye simu ya mpenzi wangu.
Lo. Astaghfirullah.
Na kubwa alichokifanya sasa ndo kanitimua kabisa, kanitolea na mabegi nje. Yaani hapa nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo wewe umeamuaje?
Sasa sikia, naomba usaidie kitu kimoja. Naomba uniruhusu nikae hapa kwako angalau toka mwezi mmoja kipindi nashughulikia hili swala.
Haya, karibu.
Bwana ndugu yangu, mimi kwa nikupe hongera kwa wakati uliofikia, uko sahihi sana. Unajua upo sahihi kivipi? Yaani katika maisha sasa hivi ni vijana wengi mno, shaona wanatamaa kuishi na watu wanawake mbalimbali, unanielewa? Nikiwa na maana ya kwamba yule unaishi naye sasa hivi shemeji kwanza upo vizuri, afu umepatia, si unanielewa kijana? Upatia sana kaka. Sasa hapo cha kushauri usije ukazingua.
Mimi lazima nioe ndugu yangu, yaani pale.
Fanya mimi sio nakwambia usije ukazingua. Ila ni wakati sahihi, fanya uoe pale.
Ndugu yangu, kwanza asante sana kwa hongera ulizonipa. Alafu mwenyewe nilikaa nikajifikiria, nikaona sasa hivi ni bora nitulie na mwanamke mmoja, na ndio yule shemeji yako unaomuona pale. Mtoto kapoa. Wewe si umemuona mtoto?
Yaani shoga yangu, huyo mwanamke anaojitia kimbelembele kutembea na waume za watu, tungemjua kazi angekuwa nayo. Hey. Ha!
Yaani shoga yangu hapa natamani kulia, natamani kucheka. Yaani vyote vyangu. Huyo mwanamke ana uzuri gani wa kunishinda mimi?
Dada hana haya huyu eh?
Mwanaume mwenyewe sasa. Yaani unajua kuna vitu mtu unafanya, yaani uchukue ufanye vitu kwa kujua kwamba hiki kitu nakifanya labda nimekikuta katika mazingira fulani mimi nimekitengeneza. Huyo mwanaume alikuwa ni mchafu jamani. Ananuka ukungu, sio unaelewa?
Ila naona moyo.
Hiyo miguu, picha inaanza miguu, viatu alivyotoka navyo kijijini. Alafu unajua sio wa mjini huyo mwanaume. Ni wa kijijini. Usukumani huko ndani ndani kwa unapovuka maji unapanda pantonge ya Magufuli ile iliyozamaga. Ndio mwanaume anatoka huko. Bibi yo boxer ilivyokuwa. Sisemi kwa ubaya lakini inaniuma.
Ukisimamisha na simama.
Mwanaume kumtengeneza mpaka kufika hapa alipo. Alafu anabebwa kila hisi.
Shoga yangu pole, ingekuwa mimi ningeumia. Wewe mtu umeanza kumtotoa upupwiso wote umemuisha. Lo!
Unajua najisikia kuloga. Najisikia kuloga na sijui uchawi huu unaoenda kuloga. Sidhani kama hapa duniani utakuwepo.
We mloge tu ndugu yangu, hata mimi nakusupport.
Unamuona kabisa yuko fresh.
Kapoa katulia. Unajua? Kwa hiyo da, ndio kama hivyo mwanangu. Mimi lazima nimuoe. Si unaelewa?
Ah, mwanangu umepatia. Yaani kwa kupatia pale umepatia.
Samahani, ngoja kwanza nimpigie maana la. Tumeshamisi. Nataka nimueleze kazi masa.
Sha.
Ndio mtoto.
Usijali, usijali, piga.
Mwanaume amekuja hapa mjini, hana chumba, hana nyumba, hata ndugu hana. Mimi ndo nimempokea, nimemwogesha mimi, nimempendezesha.
Napokea simu. Hello baby.
Toto utaniua.
Niambie mpenzi wangu, mahabuba, nyongo mkali aini. Si unajua bila wewe mimi sipumui mwenzako. Yote yako mume wangu kipenzi.
Sasa mimi nilikuwa nauliza kuhusu masuala ya mankuli, maana nimemiss chakula chako kimama.
Basi naomba leo tule wali na samaki. Lakini kwenye bajeti kuna mmoja ameongezeka, tuna mgeni nyumbani, kwa hiyo taongezea hapo share yake.
Kwa niongeze kidogo, si ndio?
Basi nakuletea pesa sasa hivi.
Usijali mpenzi wangu.
Ongera zenu wenye nyota ya ajabu, wengine tuna nyota za kunguni.
Jamani, useme hivyo.
Sasa ndugu yangu, mtoto kama hivi nilikuwa kuongea naye hapa, nyumbani kuna mgeni. Sasa mazingira namna gani vipi? Kwa vipi nisindikize basi ndugu yangu ili mambo hayo.
Ah, nyumbani? Basi sawa, haina shida, twende.
Oh, nani tena anapiga simu muda huu hata na oh, mwanangu bosi.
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 Sikiliza.
Sio kwa na nini tena huko. Hello boss. Unanihitaji sasa hivi? Sawa nakuja. Nakuja sasa hivi dakika 5 tu nitakuwa nishafika. Sawa. Oh, mwanangu. Bosi ananihitaji chapo.
Ah, kakupigia sasa.
Nimesaidia kitu hicho? Kitu kimoja. Mpelekee shemeji yako hii hela hapo. Sawa? Kitu kimoja tu mpelekee hela shemeji yako.
Ah, nipeleke shemeji. Basi poa swazi. Haina noma. Mambo.
Poa Shem, karibu.
Ah, asante. Asante. Vipi shemeji umemkuta?
Yupo.
Oh, niambie mama mtu.
Poa vipi?
Safi, good.
Yaani wewe ukijaga uko juu juu kabisa.
Ah, sasa ni polisi sio poa ila nimeachana naye hapo. Bosi kampigia simu moja kuonyesha kazi kaenda kufanya.
Yaani mwanaume ananichanganya mimi huyu.
Swazi, sema mwenyewe ni polisi, kuna hela kanipa hapa.
Aya, asante.
Basi poa, mimi naenda mama.
Aya, karibu.
We, shoga. Kwani huyu nani?
Shemeji yangu, rafiki wa mume wangu.
Aha, mimi nimejibaraguza hapa shoga yangu, najua shemeji.
Hujamwamkia? Karibu, nikusaidie nini?
Samahani sister, nimepata taarifa ya mtaa na ana na nyumba hii. Kuna sister anaitwa Kendi. Anaishi ndani ya nyumba hii. Nahitaji kuonana naye.
Yaani kaka, afadhali umekuja. Huyu mwanaume alichonifanyia si sawa kabisa. Nimeshuhudia SMS za mahaba za mwanamke mwingine kwenye simu yake. Na mbaya zaidi, mimi ndo nimemfumania, lakini yeye amekuwa mkorofi. Amenijia juu kikubwa sasa alichokifanya, kaamua kunitimua kabisa nyumbani kwake.
Aha. Kama ni hilo, haina haja ya kuimba taarabu. Hebu niambie wewe unataka tufanyaje?
Kwa kweli yule mwanaume bado nampenda. Lakini kitu ambacho nahitaji, nataka akomeshwe kwa hiyo tabia yake aliyoifanya.
Imeisha. Nitaje nifutike hapa.
Basi nikusindikize.
Baridi.
Mzima.
Nimekumisi hatari.
Nimekumisi pia mpenzi wangu. Uingie ndani?
Ndani siwezi kuingia.
Kwa nini?
Hapa nimekuja kukuaga.
Safari ya wapi tena?
Kesho natakiwa niwe Tanga asubuhi na mapema.
Tanga?
Kuna kazi ya dharura imetokea, kwa hiyo bosi kanipigia simu kaniambia mimi ndo nahitajika niende kule.
Yaani hivi ndio vitu ambavyo mimi sivipendi. Nimejiandaa vizuri mpenzi wangu, unakuja sasa hizi ni muda wa kupumzika, wewe unaanza tena mambo yako ya safari kweli jamani?
Sasa hizo kazi.
Bwana, hata kama ni hivyo mimi siwezi. Hivi unajua siwezi kuishi bila wewe. Hivi unajua kuwa pumzi yangu wewe ndio unatembea nayo. Unalijua hilo?
Sasa tatizo ndo kama hivyo, bosi kashasema lazima mimi anie kule.
Au twende wote?
Sasa hicho ndo kipengele hicho.
Basi mpenzi wangu, unaenda Tanga. Kuna miji shangazi kule. Kuna wanawake.
Sawa, wanawake wote wa nini wakati wewe tunanitosha.
Hapo sawa. Kwa umekuja kuniaga.
Ngoja kukuaga mama. Mama.
Nikusindikize mpaka geti.
Twende.
Silva, umewezaje kufika humu ndani wakati geti lilikuwa limefungwa?
Nafikiri umesahau, sio? Maswali gani unaweza kuniuliza?
Na mbona sina taarifa yako yote kuhusu wewe kama unakuja? Kitu gani kinachoendelea?
Kuna kazi iliyosababisha mpaka mimi nipo hapa. Na nitakuwepo ndani kwako mpaka nitakapokamilisha kazi yangu.
Kazi gani?
Na mwingine hakuhusu. Fuata agizo nilikwambia.
Ili begi la nini?
Chukua begi. Tangulia nalo ndani.
Vipi ndugu yangu? Mbona hivi?
Yaani huyu mwanaume huyu kanitoa mudi yote leo.
Shida nini?
Kanivuruga. Eti anasafiri. Alafu yeye anajua mimi siwezi kukaa bila yeye. Anaondokaje na pumzi yangu? Nishazoea kila nikiema lazima nisikie harufu yake.
Sasa si ndio safiri akatafuta hela, mnataka mkae humu ndani mnaangaliana kama popo.
Hamna, kuna muda na misi. Hivi unajua kuna muda ukiwa na mpenzi wako kuna hali fulani hivi mtu ile unaifeel, sawa?
Hebu basi usinikumbushe na wewe. Kwani amesafiri ndani?
Kaenda Tanga na unajua tu kabisa kule Tanga jinsi palivyo.
Aha.
Haiwezekani aondoke tena anaenda Tanga. Yaani siku mbili kwangu kama mwaka mzima.
Yaani kule. Sema sio mbaya.
Halafu yule mkaka alokuja yupo kama bondia si bondia, mandonga si mandonga, twa kiduku si twa kiduku, yupo rafu, simuelewi ni nani?
Yule ni kakaangu. Amekuja kwa ajili ya ile swali nilokuwa nalo la mimi na mpenzi wangu.
Huyo mwanaume kazi anayo kwa shemeji yule nilomuona mimi hivi.
Tilitala. Oi oi. Aha, oh my.
Ndugu yangu, mimi nafika hapo muda sio mrefu, wewe subiri kama dakika 5 tu ndugu yangu. Na kwa nishafika hapo.
Oh, mimi natoka hivi.
Natoka. Napanga ndugu yangu.
Naenda kukamilisha kazi yangu leo nileta hapa.
Sasa kazi na mapanga ndugu yangu, huoni kama ni silaha hiyo? Bwana sikia bwana, unajua hii ni silaha. Usiletee kesi bwana nyumbani kwangu bwana, mimi sitaki bwana.
Acha kuleta shobo wewe.
Mapanga bwana, unajua mapanga hayo.
Ha, vipi mwenzetu? Mbona kulia tena?
Nimemkumbuka mpenzi wangu. Alafu kinachoniuma zaidi, tangu nimeondoka nyumbani kwake hajawahi kunitafuta. Ina maana amefurahia kuachana kwetu.
Sikia nikwambie kitu Kendi, sawa? Sio amefurahia, huenda hajafurahia. Ni mambo tu ya kibinadamu. Ila pia mpaka sasa hivi anajiuliza wewe uko wapi? Sehemu uliokuwepo wewe ni salama? Ndio maana unamkuta anakuwa anahofia kukupigia, kukutafuta. Yaani hapo anaweza kukuta anawaza huenda umepatwa na tatizo ama huenda yani uko sehemu ambayo sio nzuri, ila atakutafuta tu. Sawa? Kwa sababu hata ukikaa hapo ukilia wala haisaidii. Kikubwa uachane nayo mambo, ukaze moyo wako ule ushibe, atakutafuta mwenyewe mshoga yangu. Mimi sipendi kuona umekaa kaa hivi kinyonge nyonge. Basi twende ndani.
Tangulia.
Haya poa, uje bana.
Ndugu yangu. Oa, niamini kaka, mimi nafika hapo.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Kombo vipi tena?
Mwanangu, kuna mtu ananikimbiza mwanangu.
Nakimbizo.
Wewe ananikimbiza na bomba akampanga yani mwanangu labda.
Hebu ingia ndani. Kwanza. Vipi ndugu yangu, nani alikuwa anakukimbiza?
Wewe acha tu, yani huko nilipotoka huko sio kwema hata kidogo ndugu yangu. Yaani jana kipindi tunaachana pale, bosi hivyo nipigia simu kwamba nielekee ofisini. Nimekuta mimi ndo nimechaguliwa katika watu ambao Katika tunde mkoa kikazi. Sasa jana safari ilikwama kwa sababu gari liliharibika. Safari ndio ilitakiwa iwe leo. Sasa leo wakati natakiwa niende huko naongea na dereva, yani kichochoroni nakutana na muuni. Kutana na muuni. Tukaanza purukushani, ndugu yangu anambia akanipiga mbwa mteke. Sasa yani ndani hapa sielewi, yani hata simu nimepoteza. Kwa hiyo katika kimbia kimbia zangu nikaona sio kweli. Kwa sababu gani? Wewe upo karibu na mitaini, kwa kwanza bora nije kwako ili nijue unanisaidiaje.
Sasa sikia, inakuwaje kwa kukenda bila mawasiliano na simu una? Yangu utasema.
Wewe acha, yani mimi hapo ndo sielewi.
Sikia, mimi namba yake bosi na hapa, mpigie. Hapo. Mpigie chapo, ongea naye kwanza.
Hello. Bosi. Mimi nilikuwa nakwambia maana mimi kuna matatizo hapa amenitokea. Wakati nakuja ili tuanze safari kuna janga limenitokea, alafu yani nimepelekea mimi kupoteza simu. Sawa bosi. Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Anasemaje?
Akaniambia kwamba wao tayari wameshatoka, washaenda. Ila mimi niendelee kuhudhuria kazini.
Sasa sikia, kuhusu simu yako inakuwaje?
Yaani mwanangu hapo ndo kabisa hata sielewi kuhusu simu na sisi nafanya.
Sikia, usichanganyikiwe sana, tu tukafuatilie simu.
Kufuatilia wewe?
Sasa hivi tu tukafuatilie simu.
Poa poa basi.
Kaka, mbona hivi kuna nini? Kaka, umetoa wapi hii simu?
Haina haja ya kuniuliza maswali kwamba nimetoa wapi simu. Cha umuhimu hifadhi hiyo simu.
Lakini kaka, mimi sijakuitia kwa kazi hii. Sasa mbona unaanza kufanya mambo ya ajabu?
Kuna nifundisha kazi sio?
Hawa vipi? Mbona nje wakati nyumba kubwa tu?
Sijali sister. Hapa hapa panatosha.
Haya.
Kwa sister, nilikuwepo.
Sasa sijui hapa, sijui pale tulipotoka ndugu yangu, maana hapa ndo nilipopigwa mtaa, nilipopigwa mteke.
Hebu sikia kwanza Kombo. Tulipotoka ni mbali. Tumeangalia simu kote hakuna. Sawa. Alafu pia isitoshe, movement ya watu wengi sana ndugu yangu. Kwa kuna kupita kuna huku. Cha kufanya, tuliza akili yako.
Sema kweli, ila cha muhimu kwanza mimi mzima. Maana sema sawa, hapa cha kufanya wewe bora ukaendelee tu na shughuli zako ndugu yangu.
Da, kweli umeongea mwanangu.
Alafu mimi nielekee kwa mpenzi wangu maana nikampe hizi taarifa.
Ah, fresh, haina noma. Pamoja ndugu yangu.
Poa pamoja.
Nimefika hapa muda mrefu sana. Isitoshe geti nimekuta liko wazi. Alafu mlango wa ndani umefunga. Ulikuwa wapi?
Nimsindikiza mwanangu, kuna tatizo lilitokea nikana kulisolve.
Maliza.
Fresh tayari.
Na kama bado hujalimaliza unaweza kuniambia, huenda ninaweza kuwasaidia.
Ah, tayari tushamalizana. Kila kitu tayari. Tushamaliza.
Sawa. Nige funguo.
Nini?
Nige funguo.
Ah, vipi?
Wewe acha tu. Yaani kilichonitokea leo.
Majanga yapi tena lokukuta? Sasa umesema unasafiri wewe?
Jana mimi ile safari nilikuwa nataka nielekee jana. Ile imeahirishwa, itakuwa leo ndo niende kutokana na gari limeharibika. Sasa leo kipindi na dereva nikapita kuna kichochoro cha hapo kati hapo. Nikakutana na muuni, wakanipiga teke la mbavu, naambiwa teke, nikadunda ukutani. Tulia basi, naona niumiza basi. Ashikaje hivyo kama mtoto wa kike, shika vizuri, wewe unashika kabisa na mimi hivyo, unajua kama mimi naumia. Nipigwa teke la mbavu.
Sasa si nataka niangalie sasa mimi nimekuminya jamani.
Sasa ndio shika vizuri sasa mimi naumia, kwani wewe mimi naumia? Basi hapo ule mshikaji jibu chake lilikuwa lina chuma maana yani kalikamia kweli, kalipiga la mbavu yani hapa. Yani hapa nauma kweli yani.
Sasa wewe kichochoroni na stendi, mbona ni vitu vitu tofauti?
Sasa mimi nilikuwa na wahi. Nilikuwa na wahi, sasa hivyo kwa na wahi ndo nikakutana naye.
No, salala.
Maana mshikaji alikuwa ananiambia, "Hey, tulia." Na yeye nakwambia tulia, ananiumiza.
Sasa mimi nataka nione.
Mimi nimeumia, mimi nakwambia mimi nimeumia, unashika hivyo, unataka ni yako nini sasa? Unataka niumize tena?
Basi Aisha, twende ndani ukapumzike.
Kwanza hiyo niweke sawa hapo. Sasa nilikuwa na viatu basi mimi mpaka shika na begi.
Na ni basi.
Tulia basi na mbona unavuta hivyo?
Sasa mikono umeiwekaje?
Mama nivunja mikono.
Haya, twende kazi.
Dada, mambo vipi?
Poa, niambie.
Nahisi kama ushanifahamu tayari.
Ya, nimekumbuka.
Unanikumbuka? Basi sawa. Nilianza kukuvutia tangia ulipokuwa unatembea kule nyuma. Sawa. Nikaa nakufuatilia, nikaona huyu. Yaani kiukweli nisizunguke sana. Sawa. Kuna wanawake ambao mimi nimeona sana barabarani, njiani, sehemu mbalimbali. Ila nimevutiwa na wewe. Joy, ninachokiongea namaanisha. Sawa. Naomba unikubalie ombi nitakalo kuomba. Niko chini ya miguu yako. Kwa ninachokimaanisha, nakupenda Joy.
Ya.
Mimi ni mwanaume na kila mwanaume ana matamanio halisi na si halisi. Sawa? Nikisema hivyo namaanisha
Aha, sasa wewe kaka, Mimi umeniona kwa siku hii moja. Siku hiyo hiyo umenitamani wewe, umenipenda wewe, umevutiwa na mimi wewe. Jamani, hayo maneno ya kweli au umetumwa huko ulikotoka uje kunipenda?
Hapana, sijatumwa, ila mimi mwenyewe tu. Mapenzi ya kweli yanaangalia matamanio. Sawa, yanaangalia matamanio. Mimi sijakurupuka nilipotoka na wala sijashawishika na mtu yoyote. Ina maana mpaka nimekufuata, nimekufuatilia mpaka leo tumeonana tena. Huwezi jua Mungu kamaanisha nini. Naomba unikubalie ombi langu Joy, nakupenda.
Yaani iko hivyo. Umeniona huu mtaa? Mimi ni mgeni. Sasa mtu aweze kutokea tu popote huko alipotoka eti leo hii ghafla ghafla tu ananiambia nakupenda nikamkubalia, ndugu yangu, si kweli. Alafu nyie ndio watekaji wenyewe nyinyi.
Hapana. Mimi sio mtekaji.
Sasa iko hivyo. Ili wewe upendo wako kamilike kwangu ni kwa sharti hili, endapo utakubali kunioa.
Ah, sawa, haina shida. Mimi niko tayari. Mimi niko radhi kabisa kukoa naweza.
Aya, sawa, tuone itakavyokuwa.
Basi haina shida. Si tungebadilisha hata namba kama atahitaji.
Vipi shogangu, mbona kama upo sawa?
Yaani siko sawa kwa sababu shemeji yako najua amerudi ila hayuko sawa.
We. Shida ni nini?
Sijui kakutana na nani huko kamkanda. Kila unapomgusa kaka yako anahisi maumivu makali. Sio mtu anajitula mtumba wala mpaka nimechanganyikiwa. Hapa saizi yuko ndani kalala na mgoja amke anieleze kabisa maelezo aliyonyooka. Kipi kilichomkuta?
Hapa la kushukuru amerudi salama. Akiamka tutajua cha kufanya. Sasa sikia shogangu, nina ubuyu. Aha, unamkumbuka yule nani yule alikuja siku ile hapa? Rafiki yake shemeji yule. Unampata?
Namkumbuka.
Basi bwana, wakati natoka dukani nimekutana naye hapo kati. Kale saundisha tena mwenzio.
We.
Mao nimekuelewa. Sijui mara nini, kama mimi nikafanya kumtega. Uko tayari kunioa? Yaani hata kesho kitaka nipeleke posa. Mwambia sawa. Kwa hiyo hapa oya. Aha.
Kwa yule, yani kwa yule shemeji yangu mimi, shem kama shem, hanaga mbambamba. Waga vitu vyake vimenyoka hivi.
Wewe tena.
Hasa kwa nini kutupe kwa chakala simba shoga yangu ukaliwe nyama? Mimi nikubwage naanzaje? Kama umelizia na ikalizia pale ndo anaifungwa. Mimi roho yangu safi.
Ya kusema kweli, mimi mwenyewe bwana nimempenda.
Umempenda? Kichobaki bwaga manyanga dada, pumzisha roho yako.
Baba, taroga.
Ukae na mtoto yule si mtanga, sijui mtu wa wapi yule, maana kaka yuko romantic yule.
Mbona kama unamjua sana?
Sana mjua sana shemeji yako toka kusafiri sikia. Shem vipi? Umekula? Nimeomba nikujulie hali. Nakuja sasa hivi dakika tunapiga story mpaka jioni anaondoka. Ni mcheshi.
Basi shoga yangu sitamanishe ndoa nikaitaka hata kesho. Maana kwanza kapoa, unajua kupoa. Katulia. Kaka hana mambo mengi kama ungangano. Halo.
Shoga yangu vipi?
Oh, umemkaje?
Safi, nakuona uko mbali mwenyewe.
Yaani, unajua tunapakisha pambazuka hivi.
Vipi shemeji anaendeleaje?
Ajambo, bado nimemwacha amelala, bado ana uchovu uchovu.
Lakini yuko safi.
Namshukuru Mungu, jana amelala vizuri.
Sijui ndio la kushukuru akiamka.
Tujue tunafanyaje.
Ngoja nikaoge basi. Haya.
Haya, sawa.
Naona wafanya usafi.
Ndo kumekucha.
Anavyosema mwanamke usafi.
Ehe, unaenda wapi tena asubuhi asubuhi?
Naenda hapo kwanza.
Asa una nanili unatokaje? Wakati jana tu hapo umetoka, umekuja uko hoi hoi. Sasa hizi wanasema unatoka.
Sasa hivi kidogo unajua nina uafadhali, yani sasa hivi akiingia za chembe nini? Mimi bwanako, angalia kwanza kidali.
Jana umekuja hapa hujiwezi wewe.
Sasa sijana na wewe mbona hivyo? Wewe na kazi ya kupigwa. Wewe unapenda
Alafu unawahi tu kutoka. Mimi nilikwambia nina mgeni anataka kuone, amjue shemeji yake. Au mnataka mkutane huko barabarani tena?
naye sasa mambo hayo yanakujaje? Mimi naenda hapo sichelewi sasa hivi narudi.
Ndio. Una uhakika?
Na uhakika narudi sasa hivi.
Mbona mimi nimekumisa, nataka tukae wote.
Mtoto utaniua mimi, mtoto wa mwenzio. Mimi narudi au msiende ningie ndani.
Basi mimi naacha usafi tena.
Ngoja mimi narudi bwana, acha utani bwana.
Haya, unavaa nini hapo? Zile sendo au hivi?
Navaa viatu hivi zendo za kawaida vile. Wewe utaniua.
Hamna bana.
Ndio tunapoelekea utaniua. Jamani, udugu wangu, Yaani ndo kila kitu kwangu. Yaani nakupenda mpaka mavi yananibana.
Wewe tena.
Yaani mimi nakupenda wewe hujui tu. Mwa.
Hapa basi wapi?
Haya bwana mimi chapu tu narudi.
Uje, mimi nataka chakula cha mchana tule wote.
Usiwaze chapu tu, mimi narudi mama.
Unijie na maembe.
Maembe anasumbua.
Hamna.
Niambie. Wewe utaniua mimi mtoto mwenzio. Haya bwana mimi ngoja niende au jamani, haya mimi naenda.
Haya, bye.
Shedi, unaonekana kuwa mtu mwenye furaha sana leo. Unaweza kuniambia furaha imetokana na nini?
Unajua nini Silva? Jana kuna mwanamke mrembo nilikutana naye ambaye huyo nilikuwa napambana katika maisha yangu ya kuona naye hata siku moja. Nimeona naye jana sasa. Kwa jinsi nilivyokutana naye akanambia vigezo vyake nimevielewa na nikakubaliana naye. Kwa muda si mrefu nitaenda kuitwa mwanandoa.
Kumbe ni hilo. Basi ni jambo jema. Na nikupongeze tu sana kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wanaochukua maamuzi kama ya kwako. Kwa sababu umetumia muda mchache sana kumuelewa mwanamke na kuchukua maamuzi ya kuweza kumuoa. Na nikusihi tu kwa msimamo ulioonyesha, basi endelea na msimamo huo ulionao. Samahani kidogo, simu yangu inaita.
Sawa. Muda si mrefu nitakuwa nishafika hapo. Shedi, nimepata simu ya dharura, kuna sehemu nahitajika. Kwa basi naenda kujiandaa ndani niweze kutoka mara moja.
Sawa, haina shida. Ila angalia usiende ufanye matukio huko.
Kaka, mimi nimekuita hapa kwa sababu moja. Naomba tuachane ile swala la kufuatilia huyu mwanaume, kwa sababu nina habari njema kidogo. Nimekutana na mwanaume, japo sio siku nyingi sana, lakini ni mtu ambaye ananipenda na mimi nampenda pia, na ameahidi kunioa. Japokuwa kwao sijafika, lakini ni mtu mwenye nia. Kwa hiyo nikaona nikuite hapa kakaangu tuzungumze, kwa sababu aliniomba kama itawezekana niweze kukutanisha naye tujue ile swala tunalifanya.
Una uhakika huyo mtu ni sahihi kwako? Maana usije kuwa nitengenezea maadui wengi. Na nafikiri unatambua kwamba jinsi gani ninavyokupenda.
Ni mtu ambaye ni sahihi. Sidhani kama ataweza kunifanyia kama yale yaliyopita.
Sawa. Nahitaji kuonana naye.
Kaka, unasema kweli?
Ndio.
Basi nitamwambia, nitaongea naye.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Alafu pia nimekumisi tangia ile siku tuliachana pale tukapeana namba ya simu.
Kweli?
Ila kingine zaidi nilichokuwa nakwambia hapa kwamba nipo tayari kwa masharti tulizungumza siku ile. Kubali kila kitu. Na familia yangu imekubali kila kitu na kusikiliza wewe.
Kwa upande wangu nilifanikiwa kuongea na kakaangu. Na mwanzoni nilijua labda kutakuwa na kipingamizi chochote kwa upande wake. Lakini baadaye nimekuja kugundua hicho kipingamizi hamna. Lakini sasa lililokuwepo, kuna ombi aliloniambia kama itawezekana niwakutanishe naye wewe na yeye ili mjue ile swala mnalifanyaje.
Haina shida, jambo dogo tu hilo. Jambo dogo afu jambo la kitoto sana, tunakubaliana fresh. Ila pia kingine, kama ingewezekana ungefika leo nyumbani ukapajue.
Kwa sasa siwezi kuja nyumbani kwako.
Oh shit. Kwa nini?
Ila utakapolikamilisha hili swala ndio nitakapofika nyumbani kwako.
Basi haina shida. Wasalimie nyumbani.
Unacheka mwana mafurahi.
Nimefurahi tumeshinda shinda wote. Wewe kila siku uko busy tu.
Sasa si kazi, sasa wewe usipokaa hapo usipokula, nisipokupa kwa vile vijihela, nadhani wewe sio utanitupa. Alafu ile mshikaji wangu ile Shedu kaniambia kila kitu.
Ndio.
Na nampenda sana shoga yako. Mimi kaniambia hapa anaonekana wanapendana.
Mimi rafiki yangu aliniambia na shemeji mwenyewe kasema yuko tayari kufanya prosesi zote amchukue awe wake wa halali.
Sema kweli kama hao wamependana wenyewe, maana rafiki yangu alipomwangalia kampenda kweli.
Mbona kama rafiki yako Pisi?
Umeanza wewe upisi wake uzuri wake una kuhusu nini? Kwa ushaanza mara pisi mara sijui nini. Kwa hiyo yeye na mimi, yeye mzuri kuliko mimi.
Amna, mimi nimeongea tu. Na wewe sasa tena masuala haya yameingilianaje?
Maanake kila siku nakwambia onana naye hutaki, mnapishana. Si ni Mungu hataki muonane, mnakwepana kwepana. Kwa nia na mazumuni mkutane, mtongozane huko nje, alafu mimi tena uniache.
Na wewe ushaanza gubu lako hapo.
So nishaanza, mnaweza mkakutana huko mkaanza kutongozana, unaanza kunikwaza.
Kia. Amna, pisi yangu. Yaani ulivyokuwa mzuri hivyo kwanza eh? Sasa jinsi ulivyo hapa mimi nikuache ili nigundue nini? Kwanza mtoto ana vidimpo fulani. Alafu nikuache kweli mimi sitaonekana mzembe dunia nzima itaona mimi ya mwacha mchumba mzuri kama yule afu anaenda kutafuta huko. Wewe, mimi sikuache wewe.
Basi wewe ujitahidi uonane naye. Mimi sitaki, yani haki ya Mungu nikiwafumania na waua wote.
Mambo tena ya kuana tena mambo ya shaba tena hapa ameingilianaje?
Asa wewe hutaki kuonana naye.
Basi leo nitajitahidi hata nionane naye. Ila sasa hapa mimi nataka nitoke kwanza.
Hapo sawa.
Niende kwa mshikaji wangu hata tukajenge.
Basi sawa.
Kaka, uko wapi?
Hapo unaponiona nimetoka kwenu na nimegonga geti kwa muda mrefu sana na nimeona kimya, nikaona bora nijiachie. Ulikuwa wapi?
Lakini nilimwacha rafiki yangu na shemeji ndani. Sasa nadhani watakuwa wametoka.
Sawa. Kilichonileta kwenu nilikuwa nahitaji tuzungumze kuhusu hilo swala la bwana shemeji.
Kweli kaka. Na hivi ninavyokuambia, nimetoka kuzungumza naye muda si mrefu. Na ameniambia tupange mahali pa kukutana, siku na muda. Alafu nitamjulisha. Yeye hana shida.
Mimi nadhani pale unapokaa hapana shida. Cha muhimu wewe zungumza na mwenyeji wako ili tujue tunalikamilisha vipi ile swala.
Sawa kaka, nitaongea naye. Kishazungumza naye nitakujulisha.
Baridi.
Havi.
Shoga yangu, nimekaa hapa muda mrefu sana huko. Ulienda wapi?
Ngoja kwanza niweke likalio hapa chini. Si unajua tena shemeji yako. Yeye bila mimi hawezi, mimi bila yeye sipati hata pumzi. Kwa alikuwepo hapa. Tumekaa akasema anaenda kwa rafiki yake, ikabidi nimsindikize.
Kwa kweli mahaba ni Kariakoo. Sasa kakangu amekuja hapa
Sawa.
na nimeongea naye kuhusu lile swala letu. Ameniambia kama ikiwezekana tulifanyia hapa hapa kwako. Nilikuwa naomba shoga yangu, udugu wangu, rafiki yangu, kama itawezekana ile jambo tulifanyia hapa, hamna haja ya kulipeleka mbali.
Hana anzaje kukataa shoga yangu? Mimi na yeye ni mashoga. Yaani licha ya mashoga tushakuwa ndugu. Lako langu, langu lako. Na achaje kuibeba? Mambo yatafanyikia hapa, yataishia hapa, kila mtu atabeba msalaba wake, kila mtu
I say, sijui yaani nashindwa hata kuzungumza, sijui nikulipe nini, ila utalipwa na Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kwa hayo unayofanya kwa mtu wa kawaida hawezi.
Bwana usijali. Sisi hapa tunapita tu. Mimi kabla sijaondoka nilipika, shemeji yako akala, nikamwambia mimi siwezi kula bila udugu wangu. Kwa chakula kiko ndani. Kama utapakua ule chumbani kwako sawa, kama utakuja huku tule twende tukale.
Yeye anaanzaje kula chumbani wakati ndugu wangu amesharudi?
Na ndo uje.
Sasa ndugu yangu, Wewe kama umeamua kuoa, bora uoe. Maana dunia sasa hivi imeharibika sana. Yaani bora uoe ili tufanye kazi zetu. Ujue kabisa ndani una mtu. Kwa hiyo kama umeamua kuoa ndugu yangu, oa.
Ah, ni kweli ndugu yangu unachokisema, uko sahihi. Ila leo binti nilionana naye. Sawa. Nilionana naye tukazungumza kila kitu, ushafahamu sio? Na pia nasubiri yeye na kaka yake wakapange, alafu atanifahamisha siku ya kukutana.
Unajua wewe ndugu yangu wewe sante moja yani unakuwa kama akili yako imeyumba kidogo. Sasa wewe ndio mwenye kutoa mahari, wewe ndio kila kitu. Usubiri wale wapange, wewe ndio utakuwa upange ndugu yangu.
Uko sahihi. Uko sahihi. Lakini pia mimi nilikuwa nina ombi. Unaonaje siku ya kukutana tukafanyia tukio pale pale nyumbani kwako?
Hilo kwangu halina shida. Ah, hilo limeisha. Mimi muhimu nipige kile kitu kile. Sasa unajua, yani kwako ndo kwangu mimi. Kasoro mke wangu tu, sio mke wako. Wewe oa wa kwako ili umwite mke wako. Sawa mwanangu? Kwa wewe wa kwako. Na wewe umwite mke wangu.
Basi sawa, haina shida. Ah, ulikuwa unaenda wapi? Huko?
Mimi nilikuwa naelekea kwako.
Kwangu mimi.
Ila ndo kama Mungu kasaidia tumekutana.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu, twende.
Ah, sawa basi.
Ah, sawa, twende.
Yale mambo yetu si hapo. Ah, twende basi, hamna shida.
Hayapo.
Karibu.
Asante, nishakaribia. Karibia mimi.
Hapa tunamsubiria kaka. Maana ameniambia yuko njiani, kwa hiyo muda si mrefu atakuwa amefika hapa.
Haina shida, nitasubiri.
Lakini wako ndani kuona wao muda si mwingi watakuwa nje hapa.
Ah, usijali. Vipi lakini ni wazima?
Tuko poa, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa, ni mama umeniona hapa.
Ah, vipi? Poleni.
Asante mama, tunaambie.
Poa, sio kwa kuwaweka huko.
Hamna kawaida, si unajua tena.
Aya, leteni habari sasa.
Vipi mwenzangu yuko wapi? Mbona kama kimya?
Huyo hicho chumba kama kimemrogezea, analala kama pono.
Hamna kawaida, sio uchovu wa kazi zetu hizi.
Ah, wapi? Ana lolote kujiendekeza. Hivyo nimemkurupua anakuja.
Basi sawa, haina shida.
Umefurahi mwenyewe.
Amna. Kaka, karibu.
Asante.
Wewe. Msubiri. Yaani ninaona ama macho yangu yananidanganya?
Kwani vipi?
Amna. Aha. Yaani wewe na huyu yani mkoje yani?
Wewe si ndio shemeji yako?
Huyu.
Hebu ongea basi.
Ni wewe? Huyu shoga yangu.
Huyo shemeji yako.
Huyu shemeji yangu mimi.
Kwa hiyo unajifanya bingwa kucheza madada za watu na kuwatelekeza, si ndio? Halafu nyie haina haja ya kwanza kupigizana kelele. Huyu unamalizana naye hapa hapa.